Na shule hii ilianza mwaka wa 1997. Watoto wa area hii yetu walikuwa naenda 5 kilometers Karafa, that is a radius of 5 kilometers. Ile ingine iko 5 kilometers Majani, ndio hiyo shule ndio inaitwa Majani Primary School ndio iko. Ile ingine ni Mutaga Delimitation ambayo iko 5 kilometers. Ile ingine ni Cheleta, ile ingine ni Cheleta Primary ambapo ndio kuko na nursery. Kwa hivyo hii Mugeno Nursery School iko kwa hiyo radius ya mashule hayo manne. Hii Mugeno Nursery School, hilo jina lilitokana na ng'ombe zilikuwa za wazungu, zilikuwa naitwa Mugeno. Kwa hivyo wazazi walijaribu kubadilisha hiyo jina, lakini haikuwezekana. Sasa ikawa Mugeno Nursery School. Shamba lenyewe shule ile compound ya shule ilikuwa ya 2 acres, lakini shule yenyewe haikuwa demarcated. Sasa wale kamati ambao walichaguliwa wakiwa wazazi wetu walionyeshwa site tu ya kujenga tu, waliambiwa nursery school inafaa kuwa hapa. Sasa tulikuwa na hiyo shida, hatukuwa na land demarcation. Sasa tukaendelea na hiyo shida na hiyo shida na hiyo shida, lakini kwa uzuri tuliletewa semina na Bwana Muriithi na akamobilize sisi kwa hiyo semina, akiwa yeye ndiye civic education coordinator na sisi tukiwa board of management, tulitii yeye. Na hiyo semina tuliendelea tukaendelea na ilitujenga na ikatutoa mbali. Hata community wenyewe walitikia huo mwito kulingana na zile shida zilikuweko. Sasa tulikuwa kurudi nyuma kidogo kutoka kwa hiyo boma hiyo mama the late, tukajenga darasa la matope. Kutoka kwa hiyo tukakaa kwa hiyo shida, kwa hiyo darasa la matope, tukaja darasa la mawe modern, ambao ndio watoto wanatumia wakati huu. Na hilo darasa tumeendelea, watoto wamekuwa wa different ages. Sasa hiyo shida ikatuingia, tukaonelea, tuka Muriithi, sasa tukaendelea na hizo seminars, na hiyo seminar ilitusaidia sana kulingana na land demarcation. Watu wa county walitusaidia sana kwa upande wa land demarcation, na ilifanyika na tumefurahi sana kwa huo upande. Na hiyo semina ningeomba county iendelee kutusaidia kwa hiyo semina, kwa sababu without seminars there's no progress, because seminars watu wanakuwa wanashikia huo mwito wanauchukua kwa wanasikia hiyo project iko kwa upande wao. Mimi naona sina mengi.
My name's Thuku Ruben. So tulipitia process ya mobilization kwa groups, women, youth, men, na tuka come up na matrix za indicators what we need to do to improve the school. Of the things that we had, Moja ilikuwa ni land demarcation, we needed fence, we needed a classroom, maybe a kitchen and maybe a feeding program. So to prioritize that, tukaanza na land demarcation and which has been done, and I can confidently report that surveyor alikuja, CEC wa planning and housing, and that has been done. So bado hatujafanya fence, plus leveling the playground na maybe some playing equipment as we wait for the others. I think what needs to be done ni kuallocate tu pesa kwa the budget. We can start by fencing, na if the funds are available, we shall still appreciate another class. With another class, it comes with another teacher. Na yes, I think we are a step ahead from mahali tulianza. Thank you so much.
Mambo yale muhimu sana ambayo tungetaka tusaidiwe zaidi, mambo ya fencing, kwa sababu tumefanya land demarcation, fencing ndio imebaki, kwa sababu kila wakati ng'ombe hata maumbwa huwa wanapitia ovyo ovyo.